Are we together? Yes. Are we together? Yes. Praise the name of the living God. Are you happy to be in the presence of God? Yes. Ninaamini ya kwamba Mungu amekusudia kutenda siku ya leo wema. Mimi na jamii yangu tunaendelea vizuri, ametuhifadhi, ametusaidia. Asante kwa wachungaji ambao tuko pamoja na wao. Asante kwa viongozi wa kanisa, asante kwa kila mama, kila mzee, kila kijana, kila mtoto. Thank you for coming. Hebu salimia mwenzako, mwambie asante kwa kukuja ibada ya siku ya leo. Amen. Alafu mtaniruhusu kwa dakika chache kuna hiyo utulivu kidogo, alafu nitanena neno la Mungu ambalo ameweka katika moyo wangu na tutabarikiwa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuna neno ambalo Bwana ameweka katika moyo wangu siku ya leo niweze kuwafundisha kuhusu kushindana kwetu. Kushindana kwetu. Amen. Angalia mwenzako mwambie kushindana kwetu. Kwa Kiingereza, for we wrestle. For we wrestle. Kuna mashindano ambayo tuko nayo, hata vile tumekaa hapa, kuna mashindano inaendelea ndani yetu. Na dunia ambayo tuko ndani siku ya leo pia ni dunia ambayo iko na mashindano kila upande. Wakulima wako na mashindano yao, wanabiashara wako na mashindano yao, the transporters wako na mashindano yao. Bwana Yesu asifiwe. Katika ndoa zetu kuna mashindano inaendelea. Haleluya. Kwa makanisa pia kuna mashindano yenye inaendelea. So kuna kitu yenye Mungu ameweka ndani ya moyo wangu, I believe tutaelewa vile angependa tushindane. Praise the name of the living God. Because we are not of this world, though we are in this world. Sisi si wa dunia, ingawa tuko kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mnajua sisi si wa dunia, ingawa tuko kwa hii dunia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu ametuweka hapa na makusudi. Na yenye inafanya pia hata dunia haijashughulikiwa vile inatakiwa ishughulikiwe. Biblia inasema kwamba hii dunia kuna wakati inafika itakunjwa kama karatasi and then itatupwa katika moto. Kile ambacho kinafanya dunia isiangamizwe ni kwa sababu ya sisi wateule. It is the church of Jesus Christ. In fact, the world is in the mercy of the church of Jesus Christ. Wacha vile wanatudharau, hii kanisa ikinyakuliwa, then the man of lawlessness atakuja, atatesa watu kwa hii dunia. So mwenye anazuilia hata shetani kufanya kazi vile anafanya, it is we as a church. Hebu inua mkono sema mimi ndio nazuilia. Hebu sema hiyo, ama ujue ndio unazuilia. It is the church. Wakati unasema tunakatana na kazi za shetani, tunapinga ajali, tunakatana na uongozi mbaya, tunakatana na shida. When we speak like that, we push the devil out. Praise the name of the living God. So that is how powerful you are. Hebu inua mkono mmoja sema mimi ndio napinga. Mimi ndio napinga. Amen. Hebu sema kama mtu mwenye wewe ndio uko in charge. Sema mimi ndio napinga. Katika jina la Yesu. Praise the name of the living God. So sisi tukiwa kwa hii dunia, we are wrestling. Kuna vitu ambazo Mungu ameruhusu we wrestle for. Tunapigana, na ningependa tuangalie katika kitabu cha Ephesians chapter number 6 verse number 10 to 13. Bible inasema Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 13, mstari wa 6 mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 13. Biblia inasema, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against the flesh and blood, but against principalities, powers, against rulers of darkness of this world, and against spiritual wickedness in the higher places. Verse number 13. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil days, having done all to stand. Kwa Kiswahili, Biblia inasema ya kwamba, Biblia yangu ya Kiswahili inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Verse number 12, kwa maana kushindana kwetu Ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Verse number 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote muweze kusimama. Are we together? Hebu tupigie Bwana Yesu makofi kwa neno lake. Nasema makofi, makofi, makofi ya Yesu kwa neno lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So kulingana na mujibu wa maandiko ambayo tumeweza kusoma, huyu mtumishi wa Mungu Paulo ndiye aliandika hiki kitabu cha Waefeso. Na kanisa la Waefeso ni kanisa ambalo lilikuwa limeingia sana katika mambo ya karama za Roho, walikuwa wamenawiri sana. Paulo ndiye alifungua lile kanisa la Waefeso in the city of Ephesus. Katika ile mji ambao Paulo alikuwa anahudumu, kulikuwa na miungu ambayo watu wa Waefeso walikuwa wakiabudu. Walikuwa wanaabudu miungu tofauti tofauti. Na Mungu akasaidia Paulo kwa neema ambayo alimpatia, akaweza kufungua kanisa katika mji ambao unaitwa Ephesus. Na hii mji ambao unaitwa Ephesus, kulikuwa na vitu ambazo zilikuwa zinasumbua sumbua wale watu ambao walikuwa wameokoka, ambao walikuwa wanamjua Kristo. Praise the name of the living God. Are we together? So kanisa la Waefeso lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa strong, hata unaipata katika kitabu cha Revelation. Mungu anakumbusha kanisa la Waefeso because walikuwa wameenda katika kiwango kikubwa ya karama na katika zile the gifts of the Holy Spirit and the fruit of the Holy Spirit. Katika zile tunda za Roho Mtakatifu kuna ile tunda ambalo walikuwa wamelikuza zaidi, tunda la upendo. Na ukiangalia kwa Waefeso katika in the book of Revelation chapter number 2 verse number 3 pale 4, Mungu anakumbusha kanisa la Waefeso, anawaambia rudini katika upendo ule wa kwanza. Praise the name of the living God. Now I'm talking to us like this because hapa mahali ambapo tumesoma kanisa la Waefeso lilikuwa limefika mahali ambapo linafanya miujiza, watu walikuwa wanahudumiwa na Mungu vizuri, neema ya Mungu ilikuwa imeshuka katika hiyo kanisa. Lakini Paulo akaona mapungufu katikati yao, akaanza kuambia hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Alafu akawapatia kitu kingine, akawaambia vaeni silaha zote ili muweze kushindana, na baada ya kushindana mupate kushinda. Look at your neighbor, mwambie ukishindana utashinda. Baada ya kushindana unatakiwa ufanye nini? Ushinde. Bwana Yesu asifiwe. Na where I'm getting my topic today, mahali Biblia inasema ya kwamba kushindana kwetu inaonyesha kwamba tunashindana tukiwa katika dunia hii, na kuna vitu ambazo tunashindana nazo. Paulo hapo chini anaanza kutuonesha ni vitu gani ambazo tunashindana. Anatuquestion, anatuambia number one, kile ambacho tunatakiwa kushindana nacho. Anasema kitu ambacho ya kwanza hatustahili kushindana nacho, we are not supposed to wrestle against, our war is not against flesh and blood. Anasema kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaanza kutuonesha kile ambacho tunashindana naye. Bwana Yesu asifiwe. Hebu onyesha mtu kidole, mwambie unashindana. Kuna watu wako hapa hawajui wanashindana, na hapo ndio adui huwa anatake advantage. Bible inasema ya kwamba kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Inamaanisha kanisa la Waefeso walikuwa wamewacha vita yenye ilikuwa ina ama mashindano yenye walikuwa wanatakiwa washindane, wakaanza kushindana mashindano mengine, mashindano ya kimwili. Mnaelewa mashindano ya kimwili? Mnashindana kuvaa, mnashindana nyinyi ni mimi wa kabila hii kubwa na ule mwingine wa kabila ile ndogo. Mnashindana, mimi ndio kusema kwa hii church, wewe uko chini yangu. You overestimate yourself while underestimating others. Ila kushindana, you understand? Kama mko kwa land hivi, mtu fulani akikuja, mzee yake amekuja na paper bag, wewe hajakuja na paper bag, unaanza kusumbukana, mashindano ambayo ni ya mwili. Paulo akakumbusha kanisa akawaambia, the wrestling that you are wrestling, kushindana ambapo nyinyi mnapaswa kushindana. Kushindana kwetu si kwa damu Na nyama. Kushindana kwetu ni dhidi ya. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaangalia zile vitu ambazo tunastahili kushindana naye, because Mungu angependa tujue ya kwamba sisi vita zetu si za hapa, lakini kuna watu wengi wenye wako hapa wanapigana vita za kimwili peke yake. Mzee anazaba mke wake kofi, mama anauma mzee, watoto wanakimbizana na walimu. Unapata vita zile ambazo tunashindana mostly ni za kimwili. Look at your neighbor, mwambie graduate. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuinua, anasema ya kwamba vita zetu hazistahili kuwa ya mimi na wewe. Hatustahili kushindana mimi na wewe. Haustahili kushindana na mzee wako, haustahili kushindana na viongozi ambao umepatiwa. Haustahili kushindana na your surrounding. There is another level that God is taking his church. Anatuambia ya kwamba lazima tushindane na kile ambacho tunastahili kushindana nacho. Are we together? Angalia jirani yako, mwambie toka kwa damu na mwili. Toka kwa damu na mwili. Usipigane vita za damu. Damu. Bwana Yesu asifiwe. Si Biblia imesema ya kwamba vita zetu si kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa vita ya damu na vita ya nyama? Mnaelewa? Si kuna hata watu wameshindwa na mwili ndio wamekosa kukuja church leo. Damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanakosana na watu, wanafitiniana. Hiyo ni vita ya damu na nyama. Watu wanashindana na ulafi. Hiyo ni vita ya damu na nyama. Watu wanashindana na uasherati. Those things are of the flesh. Lakini Mungu anasema ya kwamba vita zetu sio za damu na nyama. Kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Praise the name of the living God. Alafu anaanza kutuonesha kile ambacho tunastahili kushindana nacho. So number one, we wrestle not against flesh and blood. Hatushindani dhidi ya damu na nyama. Hebu onyesha mtu kidole, mwambie wewe hatushindani na damu na nyama. Sisi kama watoto wa Mungu, we can't wrestle against flesh and blood. Kuna vita ambapo Mungu ametuwekea, anataka tupigane. Na ningependa tuangalie kile ambacho sisi kama watoto wa Mungu tunapigana nacho. No, now number one, why are we not wrestling against flesh and blood? Ukisoma in the book of 1 Corinthians, chapter 2 Corinthians chapter number 2, verse number 10 to 3. 2 Corinthians chapter number 10, verse number 3. Biblia inasema ya kwamba for though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. Biblia inasema ya kwamba maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita zetu dhidi ya mwili, ama hatushindani dhidi ya mwili. Yesu tuko kwa dunia, na niliwaambia vile nilianza, nilisema ya kwamba tuko katika dunia hii, amen, ingawa sisi si wa hii dunia. Yesu aliombea wanafunzi katika kitabu cha Yohana mlango wa 17. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaomba ombi moja akasema, Mungu naombea hawa, ingawa wako kwa dunia, siwaombei watoke kwa dunia, lakini nawaombea, ingawa wao si wa dunia, lakini nawaombea wakati wako kwa dunia, Mungu uwanawirishe. So it means hata tukiwa kwa dunia, kuna another strategy, kuna another thing, another assignment ambayo tunatakiwa tutekeleze kama watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuweze kutekeleza ile assignment, lazima tuingie kwa kitu inaitwa wrestling. Lazima tushindane ili tuweze kufikiria kile kitu ambacho Mungu ametuwekea pale mbele. Haleluya. Ndoa yako haitakuwa tu ndoa wakati unapigana na damu na nyama. Kuna vita ingine lazima upigane. Watoto wako hawatakuwa wazuri vile unataka wakuwe wazuri. Kuna vita lazima upigane. Kuna kushindana ambapo unastahili kushindana. And today I pray that the Holy Spirit is going to help us to understand, tuelewe vita ambazo tunastahili kupigana. Amen. Mimi najua umewahi pigana na ndugu zako. Kuna watu hata hapa hivi wanaamini mali wako hapo ni ndugu yake amehusika, ama dada yake amehusika, ama mama yake amehusika. Kuna watu wako hapa wanajua kama kuna ka clip nilikuwa naangalia, kuna mwanadada ameingia katika hii mambo ya ukahaba.
Analisha watoto yake, anasema analisha watoto yake na ukahaba, vitu kama hiyo. Alafu akajipata anataja mtu anasema, na mimi najua hii mambo yenye niko nafanya ni kwa sababu ya mtu fulani alinifunga, ndio niko nafanya hii vitu. Praise the name of the living God. Works of the flesh. But I pray for all of us, niwaambie ya kwamba utoke katika ibada ya siku ya leo ukijua ya kwamba vita zetu si za damu na nyama. Hebu angalia mwenzako mwambie vita zetu si za damu na nyama. Mwambie vizuri, mwambie vita zetu si za damu. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not fighting against the flesh. There is another war that we have been called. There is another assignment. Kuna kazi ambayo tumeitiwa. Kuna mahali ambapo tunatakiwa tuingie ndio tuweze kuelekeza vitu vile inatufaa. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anakumbusha kanisa la Waefeso, anawaambia ya kwamba msipigane kama vile watu wa dunia wanapigana. Alafu anawaambia ingawa muko katika hii dunia, amen, na ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita zetu kama watu wa mwili. Amen. So hii inamaanisha nini? Inamaanisha vile watu wa dunia wanapigana, mimi na wewe hatustahili kupigana hivyo. Angalia mwenzako mwambie ni hivyo. Mwambie ni hivyo. Vile watu wanapigana kwa dunia, hatustahili kupigana hivyo. Akikudunga kidole kwa macho, wewe hustahili kumdunga kidole kwa macho. Akikusengenya, wewe haustahili kumsengenya. Akikuendea kwa waganga, wewe haustahili kuenda kwa waganga. Unatakiwa kujua vita yangu ninaipeleka namna gani. Are we together, church? Praise the name of the living God. Why? Ukipigana kama wao, unakuwa kama wao. Lakini ukipigana kama mtoto wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba ile kulipiza kisasi si yetu sisi. Ile kulipiza kisasi tunamwachia Mungu. The revenge is not ours, it is God's. Praise the name of the living God. Wangapi wenu wangependa Mungu awalipishie? Oh, wewe upendi, si ndio? Wewe ndio unapenda kulipisha maneno, si ndio? Na kubeba grudge. Praise the name of the living God. We don't fight after the flesh. We have to fight our war. Tunatakiwa tupigane vita zetu kama vile inastahili. Amen. Kushindana kwetu ni tofauti na wale watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ulimwengu ambao tuko ndani siku ya leo, wapendwa, imeenda kwa kiwango ingine. Haleluya. Ulimwengu ambao tuko ndani imeenda kwa kiwango ingine. Sasa hii watu wanatupiwa vitu. Watu wanasukumiwa vitu. Mtu anafanya vitu hajui kwa nini anafanya. Amen. Watu wanabiashara wameingia kwa kiwango ingine. Hawafanyi tu biashara peke yake. Wanafanya biashara na nguvu zingine. Amen. Kuna mama nilimsikia mahali akisema maneno mengine mzito sana. Na afanye biashara kubwa sana, anafanya tu biashara ya kuuza miwa. Na nilikuwa nasikia wakidiscuss na mwenzao. Walikuwa wanadiscuss na mwenzake. Huyo mwenzake anamwambia, na wewe unafanyaje biashara yako inaendelea hivi? Akamwambia, bana wewe chanuka. Angalia mwenzako mwambie chanuka. Watoto wa Mungu ndio hawajachanuka. Na sisi ndio tuko na ile best. Sisi ndio tumepatiwa ile ya nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tumepatiwa ile ambayo ni zaidi. Huyo mama akakuwa akisema, mimi miwa yangu huwa anatanda yake kwanza ile anakatakata. Huwa anatandika, lakini chini ya gunia kuna anaweka kitu chini ya gunia alafu anaweka ile miwa juu ya ile gunia. Na watu wanakuja wananunua, nikaangalia kumbe hizi miwa pia zenye tunakulanga hizi. Amen. Bwana asifiwe sana. So in other words, kuna mashindano inaendelea kwa dunia. Wanabiashara kuna vitu wenye wanafanya. Na ni watoto wa Mungu, ndio Biblia inasema ya kwamba it is only the children of God ambao hawaelewi vile vitu zinafanyika. Biblia inasema wana wa ulimwengu wanafanya vitu kinyume na sisi, na sometimes wanafanya hata better than us. Why? Kuna hekima yenye wako nayo yenye watoto wa Mungu wanatakiwa wakuwe zaidi ya hiyo hekima. Praise the name of the living God. So hatuwezi kushindana. Sijasema sasa wewe naye uende utafute vitu uweke chini ya gunia. Unaelewa? Nataka ujue ya kwamba hata kwa hiyo biashara ndio makastoma wakuje, kuna kushindana, kuna lazima uelekeze vita zako mahali fulani na ushinde, ndio biashara yako ipike. Ndoa yako hiyo ndio isimame, mpendwa. Amen. Lazima.
And blood. Na number two, we wrestle against. Nataka sasa tuangalie tunapigana na nini. Number one, Biblia inasema ya kwamba tunapigana na falme. Angalia mwenzako mwambie tunapigana na falme. So falme ni gani yenye tunapigana naye? Si Ruto. Si Ruto. Amen. Si gavana Natembeya. Si hiyo. Vita yetu Biblia inasema ya kwamba it's against principalities. Principalities. What are principalities? Ni wakuu wenye wamewekwa mahali fulani, wenye wana control maeneo fulani. Kama hii kijiji ukiangalia kuna kitu ambayo inakontroliwa mahali fulani na mkuu fulani. Biblia inamuita mkuu wa anga. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema ya kwamba what we are supposed to fight against, tunapigana dhidi ya wafalme. Kama mtoto wa Mungu unatakiwa upigane dhidi ya wafalme. Na hiyo ndio kazi ya kanisa. Mahali kama hapa, territory kama ya Wehoya, kuna ule mkuu ambaye amekalia ile territory. Territory kama hii ya Nyakinywa kuna mkuu mwenye ameikalia. Unaweza iangalia na unaweza iona kwa vile ile design yenye wale watu wanakaa, maisha yenye wanakaa. Mimi nilikuwa naangalia kuna one of the areas unapata, nilienda ile maeneo ya Chisare huko, unapata nyumba zinajengwa, watu wamejenga nyumba vizuri, wakiifikisha kwa lindo, huyo mtu anakufa. Inamaanisha nini? Kuna mkuu wa anga amesema watu hawawezi wakapita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili wajenge nyumba lazima wapigane na zile maroho, wapigane na zile falme. Na wapendwa, nataka niwaambie tumepatiwa mamlaka. Tuko na nguvu juu ya kila falme. Tuko na nguvu juu ya kila ufalme. Nataka nikutangazia hata wewe uko na nguvu juu ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakijenga kwa ile area wanajenga, wakifika kwa lindo, unapata na manyumba nyingi zimefika tu kwa lindo, hazipiti hapo. It means kuna spirit yenye ina dictate ile area. Praise the name of the living God. Lakini nyinyi mtajenga, mtapitisha kwa lindo, mtajenga manyumba zenu, mtakaa ndani kwa sababu tuko juu ya falme katika jina la Yesu Kristo. So our war, our battles are how we wrestle. We wrestle against principalities. Hebu inua mkono sema, ninapigana juu ya falme. Ninapigana juu ya falme. Na unaweza pata hii falme, unaweza pata hata kwa familia yenu kuna kitu in common yenye inaendelea. Nimekuwa nikiangalia pia kuna jamii yenye unapata watu wanafikanga kwa age fulani hawapiti pale. Wanaume unapata wanakuwa wanafanikiwa, wanakufa mapema. Praise the name of the living God. Unapata at their prime of life wanakufa. Inamaanisha nini? Kuna falme yenye ina control pale. Lakini sisi tumepewa mamlaka. Biblia inasema ya kwamba tunashindana na falme. Hebu inua mkono mmoja sema ninashindana na falme. Natoka hapa ukijua ya kwamba kuna falme zenye zimeshika jamii. Kuna falme zimeshika territories. And we stand in the name of Jesus Christ. We decree that our assignment as given by the power and the Holy Spirit of God, we are going to arise. Na tutapasua zile falme, tutafukuza zile maroho. Tuko pamoja? Hii maneno inaingia. Kuna kitu unaona kwa area yenu. Nimekuwa mimi nikiangalia kama hii area yetu, kuna roho ya ulevi imeshika hii kijiji, imeshika watoto. Ukienda Wehoya kuna roho ya ulevi pia imekamata. Enda maili 7, vijana hawaendelei. Hii territory inamaanisha kwamba kuna territorial spirit, kuna falme ambaye imekalia mji, inasema vijana watakufa na pombe. Lakini siku ya leo kama kanisa tunasimama, tunatangaza vijana wetu hawatakufa. Tunatangaza pombe itaisha. Tunatangaza roho ambazo zimesimama kwa anga kuzuilia miji yetu na kuzuilia vijana wetu kuendelea, ziondoke kwa jina la Yesu. Aya, kuna watu wananielewa. Haleluya. Okay, unajua hii maneno yenye naongea unaweza kuwa wewe unapigananga sana mwili tu, kimwili. Lakini leo nataka kukugraduate, nikwambie ya kwamba mpendwa, tumeitwa kupigana na falme. Kupigana na falme. Kupigana na falme. So hii inakupatia assignment kama mtoto wa Mungu, uangalie area yenu, ujue ya kwamba wewe ndio umewekwa kusimama kupigana na falme. Amen. Sema mimi ni mfalme. Nitapigana na falme.
Ni mfalme, nitapigana na falme. Mimi ni mfalme. Sema, sema, mimi ni mfalme, nitapigana na falme katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Number two, tunapigana kwa hiyo part ya we wrestle against principality. Number two, we wrestle against powers. Tunapigana dhidi ya nguvu. Angalia mwenzako, mwambie kuna nguvu. Mwambie kuna nguvu. So unaweza angalia ni nguvu gani inafanya kazi katika maisha yako. Na kuna nguvu tofauti yenye inafanya kazi kwa Wakristo. Kuna maneno yenye iliwahi nenwa katika maisha yako na ndio inasukuma vitu kwa maisha yako. Are you getting me? Powers. Bible inasema ya kwamba tunapigana na nguvu. Unaweza pata kuna nguvu ambayo inafanya kazi, na ndio huwa na define when we define a blessing, tukisema baraka inakuja kwako, tunamaanishanga nini? Na wakati mtu anawachilia laana, inamaanisha nini kwa maisha yako? What is a curse? A curse is an empowerment to fail. Wakati unasikia kuna laana imewachiliwa, chenye inafanyika, kuna nguvu ambayo inafanya kazi ya kukuangusha. Na siku ya leo nataka kutangaza baraka za Mungu zitatusaidia. What is a blessing? The blessing is an empowerment to succeed. Tunaelewana? Hebu angalia jirani yako, mwambie maneno yenye nimesema. Mwambie baraka ni nguvu ya kufanikiwa. Haya, mwambie laana. Laana ni nguvu ya kuanguka. Nataka kutangaza baraka za Mungu juu ya maisha yenu. When we speak about the blessing of God, we are speaking about an empowerment to succeed. Unaelewa? Baba yako akikunenea baraka, chenye anafanya anaondoa vizuizi zozote zenye zinaweza kukuangusha. Na ndio Biblia inasema ya kwamba tumepatiwa nguvu juu ya nguvu. We have been given power over powers. Are you getting me? So kwa areas unapata pia kuna kuwa na hiyo kitu inaitwa manguvu ambazo zimedominate, zenye zinafanya kazi katika vijiji, kwa jamii, inafanya kazi kwa maisha yetu. So na ndio ni vizuri sometimes ukikaa wewe peke yako unajiuliza ni nguvu gani inafanya kazi ndani yangu. Amen. Lakini ukumbuke hii, we have been given power over powers. Sema nimepewa nguvu dhidi ya nguvu. Sema nimepewa nguvu dhidi ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kama saa hii mambo ya kansa, uangalie mambo ya magonjwa. Kuna magonjwa mengine unaenda mpaka kwa hospitali, daktari anakuambia a, hii enda nyumbani, ka mtengeneze maneno ya nyumbani kwenu. So it means kuna nguvu yenye inafanya, yenye ni zaidi ya daktari. Amen. Ni zaidi ya yenye mashini inaweza kupima. Unajua kuna magonjwa mengine inapimwa na mashini, mashini inashindwa kudetect. Are you getting me? So when you look at that, it means kuna nguvu ambayo inafanya kazi katika maisha yako. Na ningependa tuangalie jamii zetu wapendwa, so that tuinuke kinyume na hizo nguvu and then tuweze kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Na I want to tell you people of God in this place, shetani hakupatiingi kile unataka. Shetani anakupatianga kile unaitisha. Unaitisha haki yako. The devil does not give you what you want. He gives you what you demand.
Yes.
Amen. Na ndio sasa unasimama unasema naitisha amani kwa jamii yetu. Naitisha afya kwa jamii yetu. Naitisha fanisi kwa jamii yetu. Praise the name of the living God. So number two, we wrestle against powers. Number three, we wrestle against the rulers of darkness of this world. Amen. Tunapigana dhidi ya wakuu wa giza wa hili wenye wako.